Halo mume wangu. Tushinda salama. Bado alala.
Shemegi.
Hata ndo huyo ameamka.
Shemegi.
Ngoja nimsikize. Ah, takupigia.
Shemegi, habari gani?
Nzuri.
Habari za kucha.
Salama nkucha saizi na nini nkucha tena naona ni mguu saa 6 sasa.
Shemegi akiamukaramuka mimi nasikia nzara uwe.
Nile mimi.
Shemegi, ndaka chai mimi katunza kwa dzikoni ta kuna te chai.
Sasa mwanamume mtu mzima kama wewe saa hizi wauliza chai saa 6.
Wewe shemegi unele wangu nedze mimi nakuvumilia lakini una mambo gachijinga uwe. Sasa jibu nani kwani wako waroro utujitire sisi ndugu wose buona nani?
Wewe fanya heshima yako na adabu yako.
Akia Mungu adabu yani uwe watu wataka laki town nzima tujitangisana mudzi mzima hivi nani uchirorwa hivi alafu kutakutujitira hivi. Kwani hivi vitu vigura uwe hivi vitu.
Kwa hiyo wataka nkurudisheni Marieni?
Uwe iva waroro tudumie osi mudzi mzima hivi utujitire hivi vitu vinagurwa nkaka kwani uona vigura. Ukaroroka hivi wewe mwenye wanonera baba hivi alafu naurira mambo kachijinga hivi. Vile ukanjitire chai vitu vinagurwa nkaka.
Sikupikie chai kwa sababu wewe si mume wangu. Sijiti chai wala sijiti nini.
Unaweza kuba talaka mimi kabla ya mlume usinere mambogo iwa ritunze.
Niandikie.
Ritunze.
Niandikie talaka.
Viyo ukanjitire chai iko.
Sikupikii, nifanye kile ambacho nataka. Niandikie talaka saa hizi. Niache.
Naye ukaka kumwambia kila siku aririche ridzichetu iri lakini kasikira
Niricha.
uweke Mungu, uweke Mungu uwe.
Kidole na macho.
Yani jibu uwe.
Kidole na macho, hebu sisumbue.
Usinigote na kwamba ni gota toke Mungu korage baba ya mrume za kuwa numa iti kare ba ritunze iba nani.
Toka hapa. Sikiza nikwambie, unajua hapo uko kwangu.
Dzinonera bure tu kama dzinzovu ritunze iba.
Naweza
Mbigire simu ya mrume kwani unaona mogoba ya mrume. Kwani unaona mogoba ritunze.
toka hapa. Toka hapa.
Ritunze. Godza ya mrume zinaenda kwendera vurugu pako ritwa nkaka iyo.
Toka.
Kuva vana mwaka ivo ndau kovye kwenu kaonde iko. Dzinonera bure tu ivo. La vitu visi richimwari uma kwao iba.
Hebu toka hapa. Toka hapa.
Nani usiri tukume ritunze.
Kwenda huko.
Kwenda zako iko.
Ritunze, ritunze. Ni mwanamume zima lataka chai, lataka kupikiwa. Mimi hata kama muniondo change type.
Akalungani kombora.
Akalungani
We mboka nzimira mziki we. Mboka nzimira mziki.
Hapa ni club.
Nklabu bani kwani ndaniendaze babari bakaka ibana dzimwaga mwaga nave kaka undendaze babari ba mweneo.
Ngoja nikuulize.
Iba bari ba mweneo kwani usivumbe mziki kwa mweneo.
Wewe wavuta bangi wewe, wavuta bangi.
Aina vuta bantu ndaniendaze babari ba mweneo bana dzimwaga mwaga kwani warorwe bwe bambenu. Warora dzotopangire sheria yani mziki sivumbe mziki wa mweneo.
Hapa ni kwangu. Hapa ni kwangu.
Mbombo wako nani uchirichwe hivi sasa. Kuna ya wanja richwa nije msena kwani mwana nakala na chetu yuyu.
Basi kama hao waliachwa waliachwa.
Waye kakara na tena ndako zakurisha pia uwe.
Hebu usinipigie makelele kwangu mimi.
Usurere tabuzo. Hebu nikira mziki wangu, nikira mziki wangu, nikira mziki wangu.
Chukua simu yako uondoke hapa. Toka.
Siuka mimi sinuke mije biba ba mweneo iba. Iba ba mweneo.
Una nini lakini wewe?
Wewe mwenye kwenda rorwe bana tuna ziringa nawe.
Sasa wataka mfanye nini?
Ndore.
Wataka uolewe wewe?
Rodzisurare ritunze.
Wataka uolewe wewe?
Ndorwe mimi chitu chane. Acha Mungu kwa pakuritwa, uno mwaka pakuritwa baba kwani benu iba.
Nitaona kama wewe ndio uliolewa ama mimi ndio niliolewa.
Undavi ya kwani uko karime manga iko.
Nakwambia nitaona kama wewe ndio uliolewa ama mimi ndio niliolewa.
Wakwedzela kakuama roro suna nyinya baba iba ba mweneo unorora mambo golimi iba.
Hebu toka hapa.
Ndani yoto suna nyi mguta uwe.
Piga kofi mimi. Ngoja toka.
Mguta kabla we. Kama mchetu kwani mguta ritunze bevi yako iko, vya kwenu iko.
Kwenda huko. Kwenda.
Kwani bambenu bano. Nenda zako iko.
Kwenda, kwenda, kwenda huko.
Vakaka vanaenda ntakavyo. Vinu vyako iko. Ibamba mwenyewe iba na zimwaga mwaga ntakavyo. Kuna roro sina kuenda iba. Ara vizuri sana hivi. Baba mwene upesa zinenzwa mwene usiuwe wevyako undaritwa njina ndakwedza na sisi ndakwedza kila siku ndakaruna tesa uwe silolo sichichocho siva kwenda zako rudzisurare nansinyara dzichetu ria mari ndaritwa rini rivye kwao mimi
Ugomvi wenu nimeuvumilia kwa kiasi kikubwa sana, mpaka majirani huko wanalalamika kwamba nyinyi ni makelele makelele makelele.
Mume wangu, huyu ndugu yako amkujua.
kaka yanaromba
Hebu mwambie ngoja. Mwambie tuzungumze mmoja mmoja.
Mwambie nipe heshima, mimi ni mke wako.
Heshima yani kama hukuniheshimu mimi nakuheshimu vipi? Kama hukuniheshimu mimi nakuheshimu vipi?
Ah, subiri. Subiri, Godzera. Hebu eleza kuna nini?
Yani kaka uchiuka nakwambira chaya natiri kuchikombe kunusu iku ikumwisho kunda nantira chaya namba nwa hivyo hivyo tu vicha hivyo hivyo mwene nukayeka sukari na zidebera sukari ritele kula zuze wala mtseri kilo 10 achizuma kwao namuona hivi rinaromba ya kama nuka kule sima mimi sima na niba sima na munyu mimi na sima na munyu kwa nini hivyo pamwene na mwene wanape rinaromba hilo zicheturo kama nini sabuni kogera mimi noga madzima uwe yani anantesa yechetu mimi kiyinja kwezeva kana mwiri wangu kuraka ya ntunze sasa njaondaka ntunze sasa njaondaka kweli mimi wakuteswa na malizo mweneo mimi wakuteswa na malizo niye mchetu
Ah,
Sasa mbona
ake Mungu anantesa
nakusikia.
yuwazungumza kama redio mume
sasa.
Nakusikia.
wangu huyu? Mbona unazungumza kama redio?
Ah, hebu Godzera nimsikize.
Unamsikira maneno, unamsikira maneno.
Ah, tulia nimsikize. Kuna tatizo gani?
Mume wangu ndugu yako huamka saa 6 za mchana. Kuna siku hapo ulinipigia simu, ameamka saa 6, nikakwambia hata ndo huyu ameamka. Saa 6 za mchana, yoniambia mimi nimpikie chai. Nienuke hapa nilipo, niache simu yako. Kisha unaniambia mpigie ndugu yako, mpigie ndugu yako, usimwogope. Wewe utaachwa, sijui ndugu yangu alioa wanawake wangapi? Wewe sio mwanamke wa kwanza, eh? Maneno gani hayo ndugu yako yoniambia?
Igo maneno
Ananzo yake Mungu katika maneno na Mwenyezi Mungu alilani wallahi sijanena mimi ya mtoto anasingizia yeye anaromba yeye
Kisha yuaniambia, mwambie
Sasa
mchetu
anyamaze.
Bakari sikiza.
anaromba yeye.
Ah, tulia sikiza.
Kisha yuaniambia mimi nilikuja hapa ninakonda, ninafanya kunonea hapa kwako.
Wallahi mtoto ni mnafiki haki Mungu kaka kama mimi yanena wallahi Mwenyezi Mungu alilani wallahi na bishuko mtoto ni mnafiki yeye.
Maneno gago. Sasa Bakari na kwamba hivi. Ndivyo kuwala kurakaya. Wakubaliana hivyo unasigala chesi cha miezi miaka.
Kabla hujaendelea mume wangu, ngoja nikwambie kitu chengine. Juzi nalala ninajipumzisha. Hata si juzi, ni leo. Leo mchana nilikuwa tushakula tushamaliza. Najipumzisha. Huyu amfungua redio, sijui ni redio wala kisimu chake hapa. Ankifungua yuwapiga sijui ndiye Rashidi Simba wala nani sijui. Kwa sauti kweli kweli. Mume wangu nilikuja nikazima hiyo simu yake. Huyu ndugu yako alimpa maneno makali sana huyu.
Sasa Bakari.
Anaanzo kaka yeye mtoto mimi uweza kuniuza kwenye mswala mimi na swali zana namba mika na vumba yamo na swali waniuza ye mcheto anaromba yeye.
Ah, sikiza. Aya sawa Bakari. Bakari kakusikia. Lakini iwe wala gana usagale miezi miaka unaanza chibarua. Bado kubanda pata chibarua.
Kweli kaka, si bado pata mimi, si bado pata.
Sasa na kwamba hivi. Uwe panzira rero ni utuluke. Iwe usisinde wakaya. Uchilamuka vevyako kenze chibarua.
Yaani kaka mimi unanzora kaka, unanzora kwako mimi kwa sababu ya hii, unanzora kaka mimi.
Mambo gakusinda iwa sikuzora isaiba. Sikuzora iwa. Mimi nakamba vevyako kenze chibarua.
Unanzora kwako mwana kwa sababu ya hii mcheto mimi, unanzora kwako sababu ya
Bakari.
mimi kaka, mimi mayo wanyambira unasikiza mcheto wele nukamiri.
Sitaki kuchuja iwa.
Akeumimi. Yana misiku yangu na miaka ya ndio unasikiza mcheto kule kwa mwana.
Kaenze kazi weye iwa kazi weye kazi.
Nikasema wewe baba na mipango ya mimi.
Ndugu yako ana vituko. Ndugu yako tena mimi nafikiri wavuta bangi. Kama hutamchunguza vizuri utampoteza.
Bila shaka. Pole mkurangu kwa unayoyapitia.
Asante mume wangu. Nakupenda mimi sana mume wangu.
Lakini tabia zake nazijua.
Nakupenda mume wangu, asante. Asante. Acha nikutayarishie chai, maji ya kuoga.
Basi. Sawa.
Sawa?
Haya. Tiani.